Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa balagha ar-rasulun nabiyyur rafi'ul karim. Wa alayhi minna wa minkum afdalus salati wa azka at-tahiyyati wat taslim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna tubna ilayka wa nadibna ya Wahhab. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wajma'na 'ala al-iman. Allahumma ij'al al-Qur'an al-'azim rabi'a qulubina wa jila'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayyi'atina wa sa'atan fi arzaqina. Nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana wasta'milna bihi sirran wa 'alaniya. Allahumma washfi bihi mardana وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معادن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuliishi katika ayat zilizopita katika darsa ya kwanza, kuanzia aya ya kwanza katika sura hii ya pili kwa mpangilio wa msahafu Suratul Baqara, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 29. Tukizungumzia darasa ya kwanza, nao ni wale mapote matatu yaliyoishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mji wa Madina: waumini, makufar na munafiqun. Na aya hizi ambazo tumezimaliza, tulioishi katika hiyo darasa ya kwanza ya mapote hayo matatu, ndizo aya ambazo waweza kuishi nazo sehemu yoyote utakapokuwa waishi, aidha ikiwa ni Madina, aidha ikiwa ni Makka, ikiwa ni bara Arabu, ikiwa ni popote katika dunia hii. Yani kokote utakapokuwa waishi, ni lazima haya mapote matatu yatakuwa yako. Aidha utakaokuwa waishi nao ni waumini, utakuwa una mwongozo wa kuweza kuwafahamu kwa sababu ya hii darasa ya kwanza katika aya hizi, sifa zao. Ama utakaokuwa waishi nao ni kufar, ama utakaokuwa waishi nao ni munafiqun, utajua kulingana na sifa zao zilizozungumzwa katika hizi aya 29. Itakapokuwa ni waumini, walillahi alhamdu fabiha wa ni'ma. Na itakapokuwa si waumini, utajua namna ya kuishi nao, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala hakubakia kuwazungumza sifa zao tu, bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza sifa zao na akazungumza namna gani utaweza kuwafanyia da'wa kwa kuwathibitishia Mungu na kuvunja huja zao na kuwafunga ama na kuyafunga makanwa yao, mpaka aya ya mwisho tulioimaliza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma istawa ila as-samaa fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Kwa hivyo durus ama ayat zilizopita mpaka ya wiki jana tulikoma aya ya 29, ina maana darasa ya kwanza katika durus ambazo ziko katika Suratul Baqara tulimaliza wiki iliyopita. Leo tufungua ukurasa mpya wa darasa ya pili iliyoko katika Suratul Baqara, nayo ni darasa inayozungumza namna alivyoumbwa kiumbe cha kwanza, yani mtu wa kwanza alivyoumbwa, ama kisa cha kuumbwa kiumbe cha kwanza, ama kisa cha kuumbwa mtu wa kwanza. Kwa sababu tukisema kiumbe cha kwanza itakuwa sivyo. Usawa wake ni kusema kwamba kisa cha kuzungumza mtu wa kwanza. Na tunaposema kwamba darasa inayozungumza kisa cha kuumbwa mtu wa kwanza, tusielewe ni kama vile visa tunavyozungumza sisi kwa sisi. Yani si kisa ama visa vya Qur'ani vyote si visa vya qatlul waqti, si visa vya kuua wakati, vya kumaliza wakati, basi mtu akae kwa kuwa watu pengine wamefunga ama watu wako katika dhiki, wafurahishane, watoleane visa, kwisha intahat almas'ala, la hasha wakal. Visa vyote viliyoko katika Qur'ani si vya qatlul waqti, si vya kuua wakati. Visa vyote viliyoko katika Qur'ani vina ilmu ndani yake, vina i'tibar ndani yake, vina tathbit ndani yake, vina itminan ndani yake, ama itminan, yani kumtuliza mtu, kumtuliza mu'min moyo wake. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Maana unapoelezewa kisa cha Ashabul Kahfi, ina maana wewe katika dunia hii toka wakati hono wa Ashabul Kahfi bado pana watu ni kama Ashabul Kahfi. Mosi, toka walipozungumzwa Ashabul Kahfi, ina maana mimi na wewe pia katika yale maisha tunaoishi, ikiwa tutataka kutukua misimamo, tuweza kuyatukua misimamo kama ya Ashabul Kahfi. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Ikiwa utakuja kisa cha Sayyidina Musa na Sayyidina Haruna alayhim salam, namna walivyopambana na Firaun, ina maana wewe toka wakati wa Firaun huyo aliyepambana na Nabii Allah Musa na Nabii Allah Harun, Wako mafaraina wengi ambao waendelea katika dunia kama hii. Wahakadha, ukisoma visa katika Qur'ani utapata vina i'tibar, vina ilmu ndani yake, vina kutulizwa waumini roho zao katika misukosuko ambayo itawapata. Basi eleweni kuna watu walipitia misukosuko kama hii. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Kwa hivyo darasa tunaoifungua katika aya hii ya 30 itatuendeleza darasa hii ya kuzungumza kisa cha mtu wa kwanza aliyeumbwa, ama kisa cha kuumbwa mtu wa kwanza, itatuendeleza mpaka aya ya 39. Ikiwa darasa ya kwanza ilituanzia kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 29, hii darasa ya pili ya kuelezwa kisa cha mtu wa kwanza kuumbwa kwake itatuendeleza mpaka aya ya 39. Baada ya aya ya 39 itakuwa tuingia katika darasa nyingine. Na darasa yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aanza kueleza maelezo aliyoyatoa yeye kuwaelezea malaika. Wa idh qala rabbuka lil malaikati, wa idh qala ay udhkur ya Muhammad wakhsus alayhim idh qala rabbuka lil malaikati, taja e Muhammad na uelezee wakati Mola wako alipowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ni mwenye kumweka khalifa katika ardhi. Qalu, malaika wakasema walipoambiwa hayo na Mwenyezi Mungu, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, wataka kumweka katika ardhi mtu ama watu ambao watafanya ufisadi katika ardhi na watamwaga damu. Wa nahnu, na sisi malaika, nusabbihu bihamdika, tukusabihi wewe Mola, tukutakasa na kila mawi, yani tukutakasa wewe Mola na kila baya, na tukushukuru. Wa nuqaddisu laka, na tukutakasa. Qal, Mwenyezi Mungu akasema kuambia, inni, mimi, a'lamu, najua zaidi, ma la ta'lamun, yale msiyojua. Hii ndio tafsiri kwa haraka ya hii aya. Tukirudi katika maelezo ya aya, wa idh qala rabbuka, kwa wenye lugha hukwambia wao hapa ni ya kuanza mazungumzo, yani alwao lilistinaf. Idh ni katika jumla ya hurufu ambazo ziko katika lugha zatumika kwa maana nyingi. Moja katika maana yake ni adh-dharfiyya, yani idh na idha ni katika jumla za huruf za tawqit, kuzungumzia wakati. Illa tofauti baina ya idh na idha ni kwamba idh yazungumzia wakati uliopita na idha yazungumzia wakati utakao kuja. Na idh ikipambana mbele yake, idh ikipambana, mimi si mwanachuoni wa lugha, lakini ile maalumati machache ambayo kwamba nilionao pengine tutaweza kufahamiana kwa sababu itaeleweka inshallah taala. Yani hatuendi ndani katika masala ya lugha kwa sababu sio hodari katika masala ya lugha. Idh ikija baada ya idh, fi'li ama kitendo ambacho chazungumzia present tense, yani chazungumzia mudhari'a, basi maana yake yafidisha past tense, yafidisha kitendo kilichopita. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au liyaktuluka au liyukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah, sio? Sasa wa idh yamkuru, ile idh pale imekuja baada yake fi'lu mudhari', fi'li ambayo yazungumzia present tense, kitendo cha kuendelea sasa hivi. Lakini inapokuja idh baada yake ikaja fi'li kama hiyo mudhari, haifidishi maana ya sasa, Yafasiriwa kwa maana yaliyopita. Kumbuka wakati walipokufanyia. Hutaweza kusema wa idh yamkuru na wanapo sasa hivi wanapokufanyia. Na idha baada yake inapokuja kitendo ambacho chafidisha past tense, yani kitendo kilichopita, haifasiriwi kwa kitendo kilichopita, hufasiriwa kadhalika kwa kitendo cha sasa ama kinachokuja baadaye. Idha jaa nasrullahi, jaa ni fi'lu madhi, sio ni past hiyo tense. Husema ilipokuja nusra ya Mungu, madamu imekuja idh nyuma yake, mbele yake idha, madamu imekuja idha nyuma yake, baada yake ikaja fi'lu madhi, kitendo ambacho kwamba chafidisha iliyopita, ile hufasiriwa kwa baadaye. Idha jaa, itakapo kuja. Nafikiri tumeshika hapo, sio? Ikiwa hatujashika hapo, hata turegelee tena maelezo. Idh na idha ni harufu mbili zinazofidisha wakati, zinazozungumzia kuhusu wenyewe kwamba dharfia ama at-tawqit. Idh katika lugha ya Kiarabu pana af'al, pana vitendo, na fi'ili katika lugha ya Kiarabu zimegawanywa sehemu hizi tatu. Sehemu ya kwanza ni kitendo ambacho chazungumzia iliyopita, na kisehemu ya pili ni kitendo ambacho kwamba chazungumzia sasa na kuendelea, ambao waita fi'lu mudhari', present tense ama present continuous tense. Tamam. Na pana fi'li ya tatu, nao ni fi'lu amri, command, kuamrisha. Fa'ala, amefanya, ni past tense. Yaf'alu, yuwafanya, ni present hiyo. If'al ni command. Ikiwa utamwamrisha mtu ambaye ni sawa na wewe ama aliyoko chini yako ni command. Ikiwa utamwamrisha ama utatumia kwa mtu aliyoko juu yako, haitu ni command, huwa ni maombi. Fanya bi maana na kuomba ile heshima ya juu. Sasa harfu hizi mbili, idha na idh. Hii idh ambayo tumepata hapa, wa idh qala, idh inapokuja baada yake kitendo ambacho chazungumzia present fi'l mudhari' ya sasa hivi, haifasiriwi kwa sasa hivi, hufasiriwa kwa maana yaliyopita. Bimaana ile idh ikitangulia baada yake ikaja mudhari, ikaja present tense ama present continuous tense ikaja baada yake, ile idh hubadilisha maana ya mudhari ikaifanya ni maana ya madhi. Sawa? Makara, amefanya kitimbi. Yamkuru, yuwafanya kitimbi. Ikiwa tuelewe lugha hiyo, sema makara amefanya vitimbi, yamkuru yuwafanya vitimbi. Wa idh yamkuru bikalladhina kafaru, hutusema wanapo sasa wakufanyia, la, madamu imekuja idh na sasa kuna present, tutaibadilisha maana yake, tutaifasiri kwa past. Wa idh yamkuru bikalladhina kafaru, walipo kufanyia vitimbi wewe waliokuwa makafiri, ili wakuue ama wakuthibitishe ama wakutoe. Wayamkuruna wayamkurullah. Tamam. Idha inapokuja baada yake kitendo ambacho chazungumzia past tense, kinachozungumzia fi'lu madhi, ile haifasiriwi kwa maana yaliyopita. Madamu imetanguliwa na idha, basi ile idha hubadilisha maana ya madhi ikaifanya kwa maana ya mudhari. Sawa? Jaa, amekuja. Yajiu, yuwaja. Tamam? Fi'li mbili hizo. Sasa madamu nyuma kumetangulia idha, kisha mbele yake ikaja fi'lu madhi mfano wa jaa, haifasiriwi amekuja, hufasiriwa atakapo kuja. Idha jaa nasrullah, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa tumeelewa hilo, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa azungumzia habari za uhakika za yaliyopita, wazungumzia habari za uhakika ya mambo yaliyopita yaliyokuweko wakati hono. Maana ya kwanza hapa ni kwamba research zote mutakazozipata katika dunia hii, Maelezo yote mtakayoyapata katika dunia hii, vitabu vyote vilivyoandikwa katika dunia hii, wasomi wote watakaokuwa walioko katika dunia hii, wanapozungumza kiumbe cha kwanza ama mtu wa kwanza aliumbwa namna gani, ama alitengezwa namna gani, ama ilikuwaje kuwaje mpaka huyo mtu akaja akafika katika stage hii ambapo kwamba tuko, zile zote huwa ni porojo ambazo hazina mashikwa, hazina reference za uhakika itakapokuwa haikufuata maelezo ya Qur'an. Tumeshika hapo? Yani mtu atakapokuambia kwamba huyu mwanadamu sijui mwanzo alikuwa ni sokwe ama yonda ama sijui nani nyani, kisha akabadilika akawa ni mtu fulani, kisha ikaja ndio tukawa tuko hivi tulivyo. Elewa zile zote ni makais basharia ambayo la sharqia wala gharbia. Ya uhakika yako wapi? Ni yule Mungu tuliyemwamini ndiye atakayetuelezea sisi alianza kutuumba namna gani. Darasa tulionayo tukumbuke kwamba ni darasa ya pili katika darasa nyingi zilizoko katika Bakara, ambapo kwamba darasa yetu ya pili yatuzungumzia kisa cha kuumbwa mtu wa kwanza. Wa idh qala rabbuka, taja e Muhammad uelezee wakati aliposema mlezi wako. Wa idh qala rabbuka, taja e Muhammad na uelezee wakati alipowaambia Mola wako. Hapa pana malmah, pana upelelezaji wa ndani ama pana maana ya ndani ya uketo. Wajua hii Qur'ani ina undani sana. Qur'ani ina undani sana. Anapokuja mtu akakwambia baina ya Sayyidina Musa alayhi salam na baina ya Sayyidina Khidri alayhi salam, kati ya watu hawa wawili nani aliyekuwa mwalimu kwa mwenzake? Utasema nani? Musa alayhi salam alimsomesha Khidri ama Sayyidina Khidri alayhi salam alimsomesha Sayyidina Musa? Naam. Basi na shaka ilivyo maelezo katika Qur'ani ni kwamba Sayyidina Khidri ndiye aliyekuwa mwalimu wa Sayyidina Musa alayhi salam. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Kwa hivyo dhahirul amri, kwa maelezo ya wazi tunapoitizama ama tunapokitizama kisa cha Sayyidina Musa na Sayyidina Khidri alayhi salam, utapata aliyekuwa mwalimu hapa ni Khidri, Musa alikuwa ni nani? Ni mwanafunzi. Ukija kwa ulama wa akhlaq, ulama wa tasawuf, ulama wa tariqa, ulama wa mashrab, ulama atqiya wa cha Mungu, watakwambia hapa mwalimu wa hakika aliyekuwa nani? Ni Musa alayhi salam, si Khidri. Na watakupatia dalili kwamba Khidri alayhi salam alikuwa na ilmu ladunni, elimu alopatiwa na Mungu subhanahu wa ta'ala, mauhib. Lakini na Sayyidina Musa alayhi salam na yeye alikuwa na ilmu al-akhlaq, ilmu ya kumfundisha cheo chako wewe na cha Mungu ni tofauti. Nao ni katika majibu hayo utayapata maelezo katika majibu aliyokuwa akiyatoa Sayyidina Khidri alayhi salam baada ya kumwambia hadha firaqu baini wa bainak, lakini kabla hatujaachana, saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra, nitakupatia maelezo ya yale yote ambayo kwamba wewe Musa hukuweza kuyasubiria. Tumepanda jahazi, jahazi nikalitoboa, fa aradtu an aibaha, sio fa aradtu, Khidri azungumza, fa aradtu, nikataka, an aibaha, kulitia aibu ile jahazi. Tamam. Maana yake hapa aambiwa wewe Khidri ni kama nani mpaka useme fa aradtu? Sio kama tuelewa. Unajua alitambua hilo, na dalili kwamba alitambua hilo wewe ni kama nani ukasema fa aradtu ni kwamba jibu la pili alibadilisha kuhusu masala ya mtoto, asema fa aradna, tukataka. Sawa, Ambaye wewe kama nani ushirikiane na mimi Mungu wako niliyekuumba useme fa aradna, tukataka. Na ukitaka kulitambua hilo kwamba alilielewa, ni jibu la tatu lililofuata, fa arada rabbuka, wakati alipokuwa atoa jibu la ukuta, sio? Fa arada rabbuka, akataka Mola wako. Kwa hivyo Saidina Musa alimfundisha adab, al-adab ma'a Allah, adab pamoja na Mwenyezi Mungu, akatoka katika aradtu akaenda katika aradna, akatoka katika aradna akaenda katika fa arada rabbuka. Kwa hivyo hii si maelezo ya Kahfi, la, tuelezana hapa ya kuwa Qur'ani kama alivyosema al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi, tanazzuluhu ala al-ulama'i baqi wa huwa munqati'un nuzuli, yani kule kufunguka kwake katika mabongo ya ulama bado iko, pamoja na kuwa wahi umekatika, hakuna tena. Na ni kama vile alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, la yakhlaqu an kathrati raddi wala yashba'u minhu alulama. Qur'ani haichakai kwa kusomwa mno, wala wanazuoni hawashibi nao, kila ukisoma ya kufungukia mambo. Na katika masala ambayo wamewafungukia ulama hapa ni wakati Sayyidina al-Abbas alayhi salam, wakati Sayyidina al-Abbas alayhi salam, ammi yake Bwana Mtume Muhammad, wakati alipoamua kulisimamisha jeshi lililokuwa latoka katika vita vya Tabuk, wanajeshi masahaba 40,000, 30,000, 70,000, kwa tofauti ya maelezo. Shika idadi yote utakayoishika katika hii tatu, 30, 30,000 ama 40,000 ama 70,000. Ameamua kulisimamisha jeshi kumzungumza na Bwana Mtume Muhammad. Mazungumzo gani ulionao? Sisi tuingie Madina, tutoka vitani sisi vita vya Tabuk. Ambela ya Rasulullah, nataka kukusifu. Haya, nielezeni sifu. Aambie, aanze kumwambia Bwana Mtume Muhammad, min qabliha, ay qabla khalqi nafsi Adam, kabla ya kuumbwa nafsi ya nani? Ya kiumbe huyu mtu, kisa cha huyu mtu wa kwanza aliyeumbwa, kabla ya kuumbwa nafsi ya Adam, tibta, wewe mtume ulikuwa mzuri, bimaana ulikuweko, ulikuwa ni mtu mmoja mzuri sana. Tibta fi dhilali, ulikuwa uko katika vivuli vya peponi. Wa fi mustawda'in, na katika sehemu zinazowekwa amana. Haithu yukhsafu alwaraqu, wakati Nabii Allah Adam na mama yetu Hawa walipokuwa watondoa yale majani ya mti walioambiwa wasi ukurubie, fatafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, sio atumia neno lile ile yakhsifani, haithu yukhsafu alwaraqu. Maana ya haya ni kama Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume Muhammad, taja na uwaelezea hawa watu wa Makka wakati nilipokuwa na muumba na waambia malaika. Bimaana wewe Muhammad wakati hono ulikuweko na yote hayo uliyashuhudia, yote hayo si mageni kwako wewe, lakini yasibakie kwako wewe, yafikishe kwa wao. Sio kama tumeelewana, lakini hono ni ufahamu wa ndani mpaka tuingie tukubaliane, mabongo yafunguki. Tayib, wa idh qala rabbuka lil malaika, taja na uelezee wakati aliposema mlezi wako kuwaambia malaika. Maneno gani? Kabla ya kujua maneno gani, ulama hujadili malaika ni watu gani, lakini hayana maelezo marefu. Malaika ni ibadullahi almukramun, ni waja wa Mwenyezi Mungu waliotukuzwa, ambao introduction yao fupi ni kwamba wameumbwa kutokana na nur. Hali yao la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika uhakika wake anaowajua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na idadi yao, lakini maelezo mafupi ni kwamba wao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu walioumbwa kutokana na nur. Hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa waliloamrishwa, wala hawamwendei kinyume Mwenyezi Mungu kwa walilokatazwa. Chakula chao na kinywaji chao, taamuhum wa sharabuhum at-tasbihu wat-taqdis, chakula chao na kinywaji chao ni kumsabih Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana malaika la yaakuluna wala yashrabun wala yanamun, malaika hawali, Hawanwi wala hawalali. Tayib, Mwenyezi Mungu alizungumza na hao malaika. Alizungumza na hao malaika akiwaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumweka ama mimi ni mwenye kumweka katika ardhi khalifa. Ulama watuambia hii si istishar, hii ni ikhbar. Yani haya mazungumzo Mwenyezi Mungu sio awaeleza malaika kwa njia ya kuwashauri, awaelezea malaika kwa njia ya kuwapasha habari. Kwa nini awapatie habari? Ulama watuelezea katika tafsiri zao, kama ukirudi katika tafsiri ya Al-Baghawi akieleza kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba malaika, aliumba malaika na akaumba majini. Malaika wakawekwa mbinguni ibada zao, na majini wakawekwa ardhini. Majini waliwekwa ardhini. Kwa hivyo hawa ni viumbe ambao walikuweko kabla ya kuumbwa nani? Nabii Allah Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa walioko ardhini na walioko mbinguni wakafanya ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kipindi kirefu ambayo muda wake anaojua nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala hatuna faida tutakayoipata tukijua period ile muda ambao ulipita kwa ibada ambao waliifanya. Lakini yataka tukubaliane na tukubali na tusalimishe amri kwamba Mwenyezi Mungu aliwaumba akaweka hapa ardhini. Hao walioko ardhini wakaja wakafanya matata, hasadi zikaingia, wakafanya ufisadi, kukapiganwa, kukamwagwa damu. Mwenyezi Mungu akawateremsha malaika kutoka mbinguni kuja kuwafanyia da'wa hawa na kuwasafisha katika ardhi hii, kuwapeleka katika majabali na misitu na visiwani huko, yani kwenye jazairul buhur, kwenye visiwa vya baharini huko. Wale walioletwa waitwa aljin ama aljan. Wenyewe wakwambia ulama wameitwa jin, wale malaika walioletwa waitwa jin kwa sababu wao walikuwa ni katika wale khazanul janna, wale ambao kwamba walikuwa wameshika khazina za pepo. Hasa neno janna na wao ikapatikana ishtiqaqa hapo wakaitwa jin. Kiongozi wao aliyefanywa ambaye ni kiongozi atawaongoza ni Iblis. Ikawa wana ibada ya kufanya hawa sehemu hizi tatu, hapa ardhini na mbinguni na peponi. Tamam. Iblis katika kutembea kwake na kufanya ibada kwake, katika majina anayoitwa huitwa Aba Sajida, baba wa waliomsujudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna sehemu yoyote, si ardhini, si mbinguni, si peponi, ila alitekeleza sijida ya kumsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikapita katika nafsi yake kwamba Mwenyezi Mungu hakuniweka katika makamu haya, katika daraja hini, ila ni kwamba mimi nina thamani na nina cheo kuliko wengine wowote. Yani ikaingia sifa ya ujbi, sifa ya kujisikia kwamba mimi nina cheo na nafanya kuliko wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akawaita hawa walioletwa katika ardhi, hao malaika akawaita akawaambia, mimi naelewa yaliyomo katika, sikuwaweka ni viongozi, bal kuna mtu mimi nitamleta, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitamweka, ni mwenye kumweka katika ardhi khalifa. Tayib, man huwa al-khalifa al-maqsud? Huyu khalifa aliyekusudiwa hapa ni nani? Ulama watuambia ni Adam alayhi salam. Tayib, ni Adam peke yake aliyokusudiwa? Wasema la, si Adam peke yake aliyokusudiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alipomuumba Nabii Allah Adam na akaweka dhuria wake wote walioko katika mgongo wake ambao watazaliwa ila qiyami saa. Kwa hivyo aliyekusudiwa khalifa hapa ni kila kutokana na yeye Adam mwanzo na kila yule ambaye atazalikana kutokana na Adam katika wana wa Adam ila qiyami saa. Na maana ya haya utayapata katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipozungumza akisema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni watunga na kila mmoja atakwenda kuulizwa siku ya kiyama na wale ambao kwamba walikuwa wakiwatunga. Falimamu mas'ulun an ra'iyatihi wal wahakadha mpaka mwisho. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ni kumweka khalifa katika ardhi. Khalifa bimaana yakhlufukum, ambaye atakuwa ni badali yenu nyinyi ambao nimeweka katika ardhi. Kwa hivyo isipite katika fikra za baadhi yenu kama Iblis kwamba amepata cheo yeye ndiye kiongozi. Maana ya kwanza. Maana ya pili, khalifa ambayo imekusudiwa hapa, ambao waeleza ulama katika tafsiri zao, ni kwamba ni mwenye kumweka khalifa katika ardhi ambaye baada yake atakuja mwingine na baada ya mwingine atakuja mwingine ila qiyam saa, bimaana yakhlufu ba'dahu khalafun ama khalfun. Kwa kuwa ni musalsal itaendelea, la yanqati ila qiyam saa. Ndio maana ya pili iliyokusudiwa. Maana ya tatu ambayo ulama ndio waitilia nguvu zaidi, yasema wa huwa asahhu, ambayo ndio iliyokuwa sahihi zaidi, ni kwamba mimi mwenye kumweka khalifa katika ardhi atakayesimamisha sharia yangu ile ninayoitaka. Malaika walipoelezewa haya, qalu, wakasema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wao waliletwa hapa katika ardhi wakawasafisha wale majini walioleta balaa na ufisadi na kumwaga damu, wakamwambia ataj'alu fiha, wataka kumweka katika ardhi man, mtu ambaye yufsidu fiha, ama wataka kuwaweka katika ardhi man, watu ambao, kwa sababu man ni ismul mawsul yaqbalu al-mufrad wal jam'a, yani yakubali singular na and plural, yakubali moja na yakubali wingi. Wataka kuwaweka ama wataka kumweka katika ardhi ambao wataleta ufisadi katika ardhi na watamwaga damu. Hili la malaika kulisema pia si istishar, ni ikhbar. Sio kwamba wampatie ushauri Mwenyezi Mungu, vipi ya Rabbi umweke? Pia wao watoa habari kumpatia Mungu kwa yale walio yashuhudia. Na hili latuthibitishia kwamba ni kweli kabla ya kuumbwa Nabii Allah Adam kulikuwa na watu wakiishi hapa katika ardhi, nao ni anwa katika jini walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa illa walijuaje kwamba watafanya ufisadi katika ardhi hii na watamwaga damu? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, wataka kumweka katika ardhi hii ni mtu ambaye atafanya ufisadi na atamwaga damu ya Rab. Wa nahnu, na sisi, nusabbihu bihamdika, bimaana tusema subhanaka allahumma wa bihamdika, twakutakasa wewe Mola na twakushukuru. Katika dunia hii hakuna mtu yoyote ambaye atumiliwa neno la subhana isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna mtu yoyote ambaye umemsikia akimwambia mtu mwenzake ama mkubwa ama mtu yoyote subhanak, yani utakatifu wa mawe umetakasika kutumia neno subhanak. Pengine atamsifu kwa utakasaji na kwa ni msafi kwa lugha nyingine, lakini neno subhanaka hakuna kabisa. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, sisi tukusabihi wewe Mola na tukuhimidi. Kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema, na neema ya Mungu ukipata yataka nini? Yataka shukrani, sio?
Yani ukipata neema ya Mungu unataka shukrani, ndio tukusabih sisi, na kwa kuwa tumepata hiyo neema ya tasbih, nahmaduk, nahnu nusabbihu bihamdik, nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, tukusabih na tukushukuru na tukutakasa ya Rabb. Na hakuna dawa katika dunia hii, na hakuna maneno mazuri katika dunia hii, na hakuna adhkar bora katika ulimi kama tasbih na taqdis. Sayyidina Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliulizwa, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliulizwa suala na sahaba wakimwambia, ya Rasulullah, ni maneno gani ambayo ni bora? Ayul kalami afdalu? Qal, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, mastafa Allahu limalaikatihi au liibadihi, maneno bora ni yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyachagua kwa malaika wake ama yale aliyoyachagua kwa waja wake. Yapi ya Rasulullah? Subhanallahi wa bihamdihi. Hayo ndio maneno mazuri sana ambayo yaondosha dhiki, yaondosha kero, ya kuweka katika kipimo kizuri. Nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sisi tukusabbihu wewe Mola na tukutakasa, tukusabih na tukushukuru na tukutakasa ya Rabb. Qal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, inni, mimi Mola wenu niliyewaumba, a'lamu, najua zaidi, ma la ta'lamun, yale msiyojua. A'lamu, najua zaidi hikma ya kumuumba huyu ambaye nataka kumuumba, yale ambayo nyinyi hamuyajui. Najua zaidi hikma ya kumuumba huyu kwa kuwa kati ya dhuria wake huyu watatokea watu wenye kuniabudu mimi na kunitii, na ambao katika dhuria wake kutakuwa kuna anbiya, manabii, na kuna auliya, mawali, na kuna ulama. Kwa hivyo mimi najua msio yajua. A'lamu ma la ta'lamun, mimi nayajua msiyojua, kwa sababu katika nyinyi kuna watu ambao tayari washaanza kupitwa na fikra ya kutaka kuniasi na kuanza kiburi, kwa sababu Iblisi yale yalipita katika nafsi yake, fa asarrahu fi nafsihi, hakuna yoyote aliyomwambia kwamba bwana mimi mbora, ilipita tu katika nafsi yake. Sasa Mwenyezi Mungu kwamba mimi kule kumweka huu khalifa katika ardhi, kwa sababu mimi nayajua msiyojua, na miongoni mwayo ni yale ambayo yamepita katika fikra zenu. Tafsiri nyingine ambayo yafasiriwa katika inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nayajua msiyojua. Inni a'lamu, mimi najua, annahum, kwa kuwa hao wana wa Adamu, yudhnibun ama yudhnibun, watafanya dhambi, wa ana aghfiru lahum, na mimi nitawasamehe. Kwa hivyo inni a'lamu, mimi najua msiyojua kwamba hao watakaokuja watafanya dhambi, lakini nitawawekea mlango wa tauba, watatubia kwangu mimi na nitawatakabalia tauba yao. Huu ndio mlango ambao umefunguliwa leo na aya ya 30 itakaotupeleka darasa hili mpaka aya ya 39 kuzungumzia kisa cha mtu wa kwanza aliyeumbwa. Leo tumekoma katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashawaelezea malaika na malaika wamemjibu, na Mwenyezi Mungu na yeye amewaregeshea jibu katika process ya kuelezewa kisa cha mtu wa kwanza aliyeumbwa, naye ni baba yetu Adam alayhi salam. Tutakomea hapa insha Allah Taala, tukaendeleza darasa hili katika durusi zitakazofuata, itusukume mpaka aya zake zimalizike, tuingie katika darasa ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie na ajalie haya tuliyozungumza ya bakie katika mabongo yetu na ayapanue mabongo yetu tuweze kuifahamu Qur'ani. Aijalie Qur'ani ni hujja mzuri kwetu sisi, wala asijalie Qur'ani ni hujja ushahidi mbaya utakaotokea siku ya Kiyama. Aturuzuku riziki za halali, atutosheleze, atupatie istighna na nas, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.